Mtazamaji, nimefurahi kukutana na wewe katika kipindi hiki CHAUKIDU ambako tunakutanana na wale wenza ambao wamejitahidi na kusema lazima tuungane ili tukuze Kiswahili duniani. Niko katika ofisi yake mama kiongozi mkuu, na yeye ni msimamizi wa kampuni kubwa. Ajitambulishe kwako mwenyewe.
Kwa majina ninaitwa Esperence Kaindo Mwasi. Mimi ni kiongozi wa kampuni hii. Ndio.
Kampuni inaitwa IFF katika lugha la Kizungu.
Ndio.
Ningelipenda sasa huyu anayetufuata kwa lugha ya Kiswahili ajue kampuni inaitwa kwa Kiswahili jina gani ili tuelewane vyepesi.
Kwa jina ya Kizungu, kampuni hii inaitwa IFEV, Africa Agissant pour la Femme et Femme Vulnérable. Kwa jina kwa Kiswahili tunaita kampuni Utendaji wa Afrika kwa ajili ya watoto na mwanamke wote wanaoteseka.
Kwa Kiswahili. Aha. Utendaji wa Afrika kwa ajili ya mtoto na mwanamke anayeteseka.
Ya mtoto na mama.
Haya. Katika mpango wa CHAUKIDU, mtazamaji, ningelipenda uelewe CHAUKIDU ni kitu gani, na yeye yuko hapa atatusaidia kutueleza CHAUKIDU ni nini.
Asanti kwa swali. Kwa swali hiyo nitasema kwanza kidogo. Shirika la CHAUKIDU ni shirika ambayo inanena Kiswahili. Shirika ambayo inafundisha watu kuongea Swahili ulimwenguni kote. Ndio tunaita CHAUKIDU.
Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Ulimwenguni.
Wa Kiswahili ulimwenguni.
Hiki chama kinapatikana ulimwenguni kote, lakini makao makuu inapatikana Tanzania. Kimefika vikaje Kongo? Na leo katika IFEV tunaanza kuzungumzia CHAUKIDU. Unaweza ukatueleza kifupi kumekuwa uhusiano upi baina ya IFEV pamoja na CHAUKIDU?
Kwa chama cha CHAUKIDU kuingia ndani ya chama ya IFEV ni iliingia namna gani? Sisi kwa chama chetu cha Afrika ambayo inatetea watoto, wamama na watu wote ambao ni wa chini zaidi. Hawa watu wananena Swahili, Kiswahili. Kusudi uwaeleweshe vizuri ni kuongea nao kwa Kiswahili. Ukitaka kuwaongelesha kwa lugha ya Kizungu hawaelewe kwa haraka. Lakini ukiongea nao kwa lugha ya Kiswahili wanaelewa maneno yote kwa haraka. Ndio maana Swahili tuliona ni ya muhimu sana kwa kuingia ndani ya mji wetu, kwa kuingia ndani ya Kongo yetu, ili kila mtu aanze kuzungumza Swahili mahali pote anapokuwa. Ukiwa ndani ya kampuni ongea Swahili, kwa sababu huyo mteja anayekuja aweze kuelewa Swahili ni nini, aweze kuelewa nini unataka kumwambia. Ndio maana hiyo CHAUKIDU imeingia ndani ya Kongo kupitia Afrika Agissant pour la Femme et Femme Vulnérable, kusudi kila mtu yoyote atakayefika ndani ya hii office aelewe kama sisi tunaongea Swahili na ndio lugha yetu ya kitamaduni hapa Kongo.
Pamoja na hiyo, asante.
Sisi ambao tunaishi hapa Kongo, zaidi huku mashariki ya Kongo, tunaongea Kiswahili.
Mashariki. Haya. Asante sana. Unajua CHAUKIDU ni chama ambacho kinakuza Kiswahili duniani. Kama vile unaweza ukasikie wanaokuza Kifaransa, wanaokuza lugha zingine. Kongo yetu ina lugha nne ambazo zinatakiwa kukuzwa. Sasa sisi watu wa mashariki tunaozungumza Kiswahili ambao tuliwaona Waarabu wanapofika huko Kindu na kadhalika, na mwanzo wa Kiswahili ikazalika pale, lazima tuungane na CHAUKIDU ili tuhakikishe kwamba tumekuza Kiswahili chenyewe.
Yeah.
Mtazamaji, ningependa ujue kwamba kuna kitu ambacho kinaandaliwa baina ya CHAUKIDU pamoja na IFEV mjini Goma, lakini mama kiongozi, ungeliweza kutueleza kwanza tuweze kujua CHAUKIDU inasherehekewa ulimwenguni, amini Kiswahili kinasherehekewa ulimwenguni tarehe gani na nini kinaandaliwa katika mji huu wa Goma, mashariki mwa DRC, katika sherehe hiyo, katika sikukuu hiyo,
Sikukuu hiyo inasherekewa tarehe 2 mwezi wa 7 kila mwaka, ndipo tunasherekea sikukuu hiyo ya Kiswahili ulimwenguni.
sikukuu ya Kiswahili ya
Yeah. Na siku hiyo tunatarajia kufanya vitu vingi sana ndani ya mji wetu wa Goma. Tuna michezo fulani fulani, nyimbo fulani fulani, hata kupanda miti kuonesha kama utamaduni wetu wa Kiswahili na inaleta hewa, miti inaleta hewa ndani ya mji wetu. Ndio maana tutasherekea kwa nguvu na makelele mingi siku hiyo, kusudi kila yoyote anayeongea Swahili ajue ya kuwa siku 2 mwezi wa 7 kila mwaka anapashwa kuwa anasherekea siku hiyo ya lugha yake ya Kiswahili.
Kwa hiyo maisha yetu ni Kiswahili.
Ndio.
Tunaoana kwa Kiswahili, tunalala kwa Kiswahili, tunacheza mpira, tunajifunza sijui kazi zetu za kawaida, biashara kwa Kiswahili.
Asante.
Pima kutueleza ni misemo gani ambayo imeshamiri maeneo haya ili Chaukidu ianze kufikiria namna gani inaweza ikaingize misemo hiyo katika kamusi ili ninapotamka hapa iwe ni hiyo hiyo huko, kwa sababu inaweza ikakutane na tamko lingine katika Kiswahili cha maeneo mengine. Sasa watayaweka kwenye kamusi iwe na maana mamoja. Kuna misemo fulani ambayo umetuandalia ili tuweze tukaya discuss.
Yes, kuna misemo mingi ambayo imeandaliwa. Sasa hapa nitakutajia tu kidogo ambayo tunaweza kuchangia na wengine. Kwa mfano, tunaweza kusema kushana. Umefahamu hiyo maneno ya kushana? Hiyo kushana ni mtu ambaye amechukua chakula na hiyo chakula ameweka ndani ya begi lake akiwa ndani ya sikukuu. Huyu mtu tunamuita nani? Mshanaji, kwa sababu ameweka hiyo chakula. Hiyo maneno ukienda ndani ya Afrika mzima, kila yoyote asikiaye Kiswahili anaelewa haraka ya kuwa huyu ambaye mtu tunamuita ameshana, kumbe ameitwa mshanaji kwa sababu ameweka ndani ya begi.
Ama tunaweza tukasema hivi, yule ambaye anaenda kwenye sherehe, kwenye sikukuu, anachukua chakula lakini amekuja na kitu kidogo ambaye ataweka chakula hicho ili aende akakilie nyumbani kwake.
Haya.
Tunaweza tukasema amefanya tendo la ushanishaji, ameshanisha.
Ameshanisha chakula.
Si tunaweza tukapatakatisha hivyo Kushanisha, anakuwa ni mshanishaji na tendo lenyewe ndilo kushana, anashanisha.
Ndio. Haya. Kushana. Anaisha. Na lingine tendo tumeongea, huyo mtu ambaye ameongea mingi, ameenda huko kwa rafiki zake, ameongea maneno mengi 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 mengi, amesema maneno mengi mengi, tunamuita mupoposha, poposha, poposha.
Jameni. Poposha. Hiyo ni Kiswahili ya Goma, watamuita poposha.
Hiyo Kiswahili ni ya Goma, poposha. Kwa Kiswahili ya dunia nzima tunaweza kumuita nani? Mupoposhaji, kwa sababu amebeba neno mahali pengine.
Mpoposhaji. Yaani anafika kwako, anaongea hiyo hiyo neno, anapeleka pale, anapeleka pale, siri anazipeleka, hana siri yani.
Ametoka hapo ameenda huko. Siri anazifungua, hana siri ndani mwake. Huyo ni mpoposho wa poposha.
Wanamuita poposha.
Yule
Sasa tendo lenyewe tunaweza sema mpoposha anakuwa alitenda tendo la upoposhaji.
poposhaji. Ndio hilo.
Sasa wanaweza sema huyu mtu ni mpoposhaji, anatenda tendo la upoposhaji, yaani yeye ni poposha. Watu wa Chaukidu, mnaonaje tukiongeza hiyo poposha katika kamusi ili ieleweke? Tukifika Goma ukisema poposha, fika Tanzania ukisema poposha, aelewe ya kwamba ni mtu ambaye anaongea ongea, hana siri, anapeleka siri za watu, anakuja kusemeana uongo huku na kule, huyo wanamuita poposha. Na inaeleweka Goma.
Inaeleweka Goma vizuri sana. Ukisema huyu ni poposha, haraka watu wameelewa huyu ni muongo, ameenda peleka maneno huko na huko.
Watajua ya kwamba ni mwongo.
Ndio msemo mwingine wanasema visodo.
Msemo mwingine kwa kumaliza.
Hiyo visodo, unaona mahali kunakuwa makelele, watu wamepigana, watu wamepiga vichwa, watu wamegombana namna nyingi, wanachambana, watu wamekuja.
Ama wanachambana.
Natoka nyumbani mwangu naenda ona kuona visodo, maana mahali kunakuwa matata, fujo fujo, matata fulani fulani, mafarakano.
Visodo. Fujo fujo, makelele, mafarakano.
Hapo hapo wanaita visodo.
Aha.
Umetoka wapi? Nimetoka kuona visodo huko.
Aha.
Na ni neno inasikilikana ndani ya mji wa Goma na kando kando huko, wamejua visodo ni hiyo makelele ambayo watu wanafanya.
Aha.
Watu wakipigana nyumbani, huko kuna visodo nyumbani.
Aha.
Watu wakipigana huko nje, barabarani kuna visodo.
Nyumbani kwa fulani kuna visodo pale.
Hiyo maneno imeeleweka na ni maneno ambayo inapaswa kuingia ndani ya kamusi kusudi kila mmoja aelewe hiyo maneno.
Ya kamusi.
Wakitoka huko wafike ndani ya mji wetu, ndani ya Kongo yetu, waelewe. Wakisema visodo vimekuwa, watakuwa wamesikia zaidi.
Aha.
Haya.
Mtazamaji, nimefurahishwa na dakika chache ambazo nimekuwa naye Madame Esperence Kaindo Mwasi ambaye tumekuwa naye mazungumzo, msimamizi wa AIFEV ambao wanaandaa kitu. Lakini amesema ya kwamba tutapanda miti tarehe 2 mwezi wa 7.
Haya.
Je, kuna wadhamini ambao tumeongea nao tuwatumie ujumbe, wanaweza wakachangie kwa sababu watu wanaopenda mazingira ni wengi.
Kuna watu wengi ambao watachangia kwa mchango huu ambao tunaandaa siku tarehe 2 mwezi wa 7. Tumeongea na kampuni nyingi sana, kampuni ya Vodacom, Airtel na kampuni zingine nyingi. Hata wakubwa kubwa wa muji nao pia tumeongea nao, watachangia
Yaani watu wengi wameonekana kuwaunga mkono katika mpango huu wa kupanda miti, eh?
bila shida.
Hii kwa sababu wanaongea Kiswahili.
Wanaongea Kiswahili, na wakati tunazungumza nao ndani ya lugha yetu ya Kiswahili wanasema hakuna shida, kwa sababu hiyo lugha ilikuwa imezimika. Hata shuleni lugha imezimika, kumekuwa tu lugha ya Kizungu, lakini wanatualika tuongee lugha kwa sababu hiyo lugha ni utamaduni wetu wa Afrika.
Aha.
Na ukiongea kwa lugha, kila mmoja anajisikia huru kwa kuzungumza na wewe.
Tunashukuru, karibu sana. Hapa niko na shona robe ya mteja. Mie nafaa kazi kwanja, niko mwanamemba ya chama cha AFF. Mimi nafaa kazi ya kushona, nahudumia sana wa mama na watoto wasika wasiojiweza katika kazi yangu. Ndio tunaifanya kwa Kiswahili na shie tunachikaza kuongea nao mukiswahili juu wa comprendre na tusikilizane. Akakuletea nguo ya kumshonea, akakuexplique kwa Kiswahili ndio utasikia bien. Tunaelewana wakati tunaongea mkiswahili. Chaliki hapa ni kusikilizana, donc tunasikiana mie na mteja wangu.
Tunaweza tukajue ninyi katika mipangilio, je, mnajua kwamba kuna siku kuu ya Kiswahili duniani ambayo inakaribia?
Ndio tunajua itakuwa mwezi wa saba tarehe 2. Ile katika mipangilio tunaandalia kuhimiza wakaaji, si tu wateja wetu kukuwa nasema lugha ya Kiswahili, wakwe najisikia huru kuongea Kiswahili fasi yote kwa wanajikutana, wakwe nasikia huru kuongea ile lugha paske ni lugha kwanja yetu. Tunaongea hapa mjini Goma ni Swahili ndio tunaongea sana. Tutahimiza wakaji wote wajue ya kwamba kwanja Swahili nayo iko na sikukuu duniani na wakwe naiongea hata wakati wanapokuya kuleta mango zao tuwashonee, wakati wanajikutana kunyumba na watoto wakwe naongea Kiswahili juu Kiswahili tunapenda kijulikane fasi yote na ikuwe lugha yenye watu wote wanakuwa nasema.
Haya, kuna terme ama misemo fulani fulani katika kazi yenu ya ushonaji ambayo mungelipendelea ingie katika kamusi unapoitamka hapa, hata watu wa Tanzania ulimwenguni kote waelewe maana yake.
Ndio kuko maanani fulani fulani zenye tunaongea. Wakati unashonea mtu nguo vizuri, akishaivala tunasemaka, tunamwambiaka na sape wala na twanga, maanake pale amevala nguo inampendeza sana.
Inampendeza kutwanga au kusape.
Kusape.
Yaani tendo la mtu anayezoea kutwanga watamwita mtwangaji ama watamwita mtwangai ama mtwanga au vipi? Tutasemaje?
Mtwangaji.
Mtwangaji eh?
Watamuita mtwangaji.
Haya, watu wa Chaukidu, mnaona tunakuza Kiswahili cha Goma sasa.
Okay.
Kiingie moja kwa moja kwenye kamusi. Yaani ukivaa smart, hawa washonaji wanakuita Twangaji, yaani umetwanga, umesape.
Ndio. Twangaji, umetwanga, umesape, umevala vizuri sana.
Hiyo sasa ni kwa Kifaransa eh? Umezaa vizuri sana. Tuambie, watu wanakuja kuchukua mavazi zao, inasikika kwamba ninyi mnaoshona kuna mavazi mamoja moja ambayo yanapotea, ama mtu anakuta bado haujakuwa tayari. Je, uswahilini kabisa hii inatembea vizuri kabisa?
Ndio haitembee vizuri, me tunapimaka kuona gisi ya kuwajere.
Kuwajere.
Donc unafaa sambla ya kuona, unaona nguo ya mteja uyaimaliza na nakuja unamusikilizisha tu ke nguo yake uko naishona, akiesa fulani atakutana nguo yake imekuwa tayari.
Yaani hii kujere ni moja ya misemo ambayo inashamiri katika maisha yenu ya ushonaji.
Ndio.
Kujere ni inakubalika katika Kiswahili lakini Kifaransa
Menakubalika katika Kiswahili ni yenye tunatumikisha sana katika kazi yetu.
Aha. Kujere. Yaani maana yake kama kumdanganya mtu, kama
Kujere. Kumdanganya kidogo, donc kumtia moyo, unamtia moyo, unamwambia asifadhaike, asisirike.
kumtia moyo asi aha. Barikiwe.
Ndio tuliandikaka sasa, tulionaka ule anakuya kwanza anakia lomba mama kwenye bana bapangai wanalipiaka na kia lombe njo bakwe na kia lipia. Njo tukiona huyu iko na tukoroga njo tukiandika.
Ndiyo, mimi naweza kuelezea kama hiyo parcel ama kiwanja kwa lugha ya kwetu ina shida, ina mzozo, ni hivyo tunaweza kusema.
Aha.
Kama unaona watu wanazunguruka hapa, ni sababu ya hii mzozo ambayo inapatikana kwa ajili ya hii kiwanja.
Aha.
Ni kusema hii kiwanja kina shida, ni lazima hawa watu wasaidiwe wapate haki yao.
Haya.
Kwa majina naitwa Albert Kambale Kendakenda. Mimi ni mtetezi wa wanyonge. Kwa mahali ambapo kuna mizozo, mimi nafika pale. Kazi ninayosimamia kama mwanasheria ni kuhusu kutetea wale wanyonge wa chini sana ambao wameimwa haki yao. Nikiwa katika hiyo shirika ambalo linaitwa kwa lugha ya kwetu hapa ya Kifaransa IFEV. Kwa lugha ambayo tunafaa ni kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili maana wanyonge kwa mara hawakupata hata fursa ya kuweza kujifunza kunako shule. Kwa kuweza kujua lugha ya Kifaransa ni sherti uwe umeenda kunako shule. Sasa hawa wanyonge hawakufika hapo, ndio maana wanaimu haki yao, na ni pale tunakuja ili tuweze tukawatetea. Kwa kusudi tuweze tukafahamu kuna yule ambaye aliyefika analeta kesi lake kwetu, anasema ninaimu haki langu hapa kwangu kuna shida, na tunawaalika kwa ngambo zote mbili ili tuweze tukatatua, tusikilize ngambo zote mbili. Na unajua katika nchi yetu kusudi mtu aweze kupata haki yake zaidi ni sherti au amepita kunako mahakama, na kwetu mahakama ni kulipa. La sasa ukiwa mnyonge hautapata pesa, na ndiyo maana unatuona tukizunguruka mahali ambapo kuna wao wanyonge, tunawaita kunako ofisi yetu ili waweze wakasikilizwa, na kisha kusikilizwa tutayua huyu ana shida ama huyu hana shida, na tutaweza kumsaidia namna gani tuweze kumtetea. Ofisi yetu katika hii nchi yetu ya DRC tunapatikana katika mji mkubwa kwanza wa Goma, na hapo katika kata ya Murara karibu na soko ya Virunga.
Aha.
Hiyo barabara tunaita barabara kwa lugha letu Rue Julien Paluku Kahongya. Ukafika pale kwa hiyo boulevard utatukuta, utaona mahali ambapo kunaandikwa Africa Agissant pour la femme vulnérable.
Boulevard. Aha.
Hailombe miaka kwa kuweza kupata haki, maana pia katika sheria ya nchi yetu iliweza kutia mpaka, na kwa kuweza kutia mpaka wa sheria, ikiwa kama sisi tunashindwa, tutawaelekeza haraka iwezekanavyo, maana tuna siku ambayo tunaweza kuwasikiliza watu na kisha tunawabeba kunako sheria kusudi waweze wakapata haki yao. Haiombe miaka, ikakuwa miaka itaacha mzozo unaendelea. Na kila mara katika lugha ya kwetu utaona watu wakizunguruka wakizozana, wanasema hapa kuna vibonde. Kuna nini vibonde ni nini? Msema kumeonekana fujo ama mzozo.
Yaani mahali kupana pana mzozo katika lugha letu hapa Kiswahili chetu wanasema kupana vibonde.
Na ndiyo hivyo ndio utaweza kusikiliza.
Wala visodo.
Aha.
Au visodo.
Ndiyo.
Asante. Sasa hayo yote yanayosemeka, kuna misemo mingine ambayo pengine katika kamusi hatuwezi tukaipata leo, lakini pamoja na Chaukidu tunaweza tukaiweke kwenye kamusi ili mnapowasambia watu ama kuwatetea watu, unapotamka hapa ieleweke maanani hata katika nchi ambazo zinazungumza Kiswahili maeneo mengine.
Unaiwa mpasha habari, mahali ambapo kuna mizozo hiyo ambayo tumeita bisodo wala bibonde, kuna pia maneno yengine watu wanatoka na kwenda kusema maneno ambayo imesemeka pale na kuielekeza mahali pengine, na yule mtu anata ule ni kapenge, alishaenda kusema yote imesemeka, hawezi hata kuvumilia kuchunga siri.
Wanamwita kapenge.
Kapenge haiwe kuvumilia si, haiwe kuchunga siri.
Mambo hajui, hali hajui, yeye tu.
Hafungi siri, haielewi, yeye ni kuongea tu.
Gisi tutatoka hapa, watakuja eleza vitu vyenye hawaelewi vizuri, lakini wataitia, utakutana habari imekuwa mbali kwa namna zao za uongo na kuchanga ukweli yote.
Nasikia kuna siku kuu ulimwenguni ya kusherehekea Kiswahili. Hivi mnafikiri inakuwaga siku gani na mambo kama haya kapenge, vibonde, mnaweza mkasherehekee pamoja na wengine ulimwenguni katika mji huu mwezi gani na siku gani, na watu wajue ya kwamba siku hiyo inakuwaga?
Sikukuu hiyo inasherekewa tarehe 2 Julai kila mwaka, na sisi tunajiandaa katika nchi yetu ya DRC kwa kuweza kusherekea sikukuu hiyo. Maana tukasherekea sikukuu hiyo katika hii lugha la Kiswahili ambayo tunazungumza, litaweza ikatusaidia. Unajua, katika nchi yetu kwa namna ya upekee sisi ambao tunatetea wanyonge, tunaposherekea sikukuu hiyo ni kuwaleta hao wanyonge wazungumze, waiwe ni nini shida haliendeke. Wakati unamwambia kunako kisheria, mahakama imesema hivi, sheria ya nchi yetu nasema kwa lugha lake, ataweza kukubali na kuelewa.
Yaani mpaka sasa mnaendelea kuwatafsiria mahakama kwa Kifaransa, kwa Kiswahili. Mungelipendekeza hata mahakama yenyewe waweze kuielewa kwa lugha la Kiswahili.
Iko ombi letu kwa wakubwa wa nchi, ma yote inayoitwa sheria, kusudi tuihimize vizuri na watu waielewe vizuri, ni lazima iandikwe kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu wale wote wa chini wataweza kusikiliza. Sababu utamaduni wetu sisi kama Waswahili tunapatana haraka sana, lakini kama mambo hiyo yanayokuwa katika lugha nyingine inatuletea kabisa kila mara mizozo, na ndio maana ile bisodo inaendelea, sababu maneno kama haya inapoandikwa hapo iwe kama hiyo mizozo ilitokea wapi, wakati maandiko ya hao wazungu inafika kama ukoloni. Kumbe lugha letu lilikuwa linatuunganisha.
Asante sana, tukutane tarehe 2 mwezi wa 7 katika sherehe ya Kiswahili duniani.
Asante sana, tunashukuru kwa ujio wenu.
Asante. Basi mama, nitakusihi uweze kusimama ili tuweze tukakomeshe kipindi chetu hiki kwa kualika huyu mtazamaji anayetutazama na kumuonesha namna sisi watu wa Chaukidu tunaonesha kwamba tunasonga mbele na tuna nguvu.
Haya, tuna nguvu.
Na mwezi wa 9 tunakutana wapi?
Mwezi wa kenda tunakutana huko Tanzania kwa mkutano mkuu wa Kiswahili ulimwenguni, tukiwa sote pamoja, Kongo yetu na miji nchi zingine zote tutakutana huko mwezi wa kenda huko Tanzania.
Na nchi zingine. Sema pamoja nami, Chaukidu songa mbele.
Pamoja nami Chaukidu, songa mbele.